Habari, nimekutana na kijana wangu huyu, maisha yake na tumbo vitu viwili tofauti. Mdogo wangu, kwanza nikupongeze, ila nimegundua maji huyawezi. Kwa nini?
Kwa nini maji siyawezi? Nimepozi hapa, nimetulia kwenye boti.
Pozi wapi? Acha ujuaji wewe, ngoja nikuulize.
Wewe utulie, unahangaika hangaika kupiga virungu wapi?
Sio nihangaike.
Mimi nimepumzika.
Alafu wewe una akili gani? Wewe Chief Goodlive unamweza wewe? Kwa hela unamweza?
Sasa wewe ndio umezalilika, umeposti zile posti zako ulizopiga kelele, unapewa laki laki, sio 30,000.
Chief Goodlive ana hela, acha ujuaji.
Nani wewe?
Yaani wewe umepiga ndusikia alikupa 70,000.
Nani?
Si kwa nini inaonekana umetoka kula chakula amekupa 70,000.
Nani? Nimemrudishia 30,000 zake, nimemtumia kwa nimetuma 30,000 zake.
Lete hapa kama umetuma hapo, hujatuma hela, unatuma hela.
Wewe ndio una njaa.
Acha ujuaji. Yaani wewe ana hela.
Wewe ndio yule hana kitu, yule kolo kolo kama wewe.
Yule ana hela, mimi nakwambia.
Huyo mshamba yule.
Ndio hela yake ya tundura saba, hela yake ni ya tundura saba. Lakini ni hela ambayo inatumika. Kwa sababu tundura saba hela yake, si unajua hela za tundura saba? Ila zinatumika kihalali. Dogo huyu hapa niko naye.
Niko na bwege mtu wa ovyo wewe.
Aliambiwa soma na wazazi, asikii.
Eti
Saizi tumbo linamuuma na mshono, maji yale.
ndo kamaliza Mzumbe eti anadigiliwe.
Uliambiwa soma, wazazi walikwambia soma. Sitaki, sitaki. Ona saizi tumbo linamuuma, hajui ukikaa kwenye boti ufanyeje. Kala chokoleti, kala sambusa, kala nini. Na miwani yake 3500. Hebu sema hala. Sema hala. Sema.
Huyu mjinga akioga kwenye banda lake Kigamboni juu anapiga kelele.
Sio banda expense. Huyo chief mwenyewe Godlove, wewe tajiri yako wewe.
Tajiri yako wewe.
Baba ana nyumba.
Tajiri. Nikuulize wewe, hata kiwanja cha kulima bangi hana.
Sio tu kinyumba, nakwambia mimi naishi expensive life. Maisha ghali.
Mshamba huyo.
Wewe na Dotto Magari, wewe na Chief Goodlive, sijui na nyinyi siri yenu najua mnagombea mwanamke.
Mshamba akiwa
Taarifa nilizozipata za ndani mnagombea mwanamke. Sasa mwanamke anagombanisha rafiki yangu. Mwanamke wenyewe wa Mburahati.
mshamba akiwa kwenye gorofa lake, kibanda chake cha Kigamboni.